Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uongozi wa Azam FC umetaja vipaumbele viwili kwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo Etienne Ndairagije, ambaye leo amesaini mkataba wa miaka miwili kuifundisha timu hiyo. Ndairagije ameingia mkataba huo na Azam kuziba pengo la Mholanzi Hans Pluijm ambaye alitimuliwa katikati mwa msimu uliopita kutokana na matokeo yasiyoridhisha. Mtendaji mkuu wa Azam FC Abdurrahman Amin amesema wanaamini kocha huyo atawapatia mataji pamoja na kuendeleza mfumo wa soka la vijana.
Tulifanya tathmini kubwa sana baada ya kumalizana na kocha wetu alikuwepo wakati ule, lakini timu ilikuwa chini ya makocha wawili, Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche. Tulifanya tathmini ndefu ambayo hata nyinyi wenyewe waandishi kila mara mlikuwa mkiuliza, hatukutaka kukurupuka. Tulikuwa tunatumia muda mrefu kutafakari, lakini mwisho wa siku tukaja na jibu moja, wote kama uongozi tukamchagua Mr. Etienne kwa sababu kwa kuangalia ile profile yake, yeye amekuwa kocha hapa, ana experience kwanza Tanzania, kashapita kwenye vilabu viwili, lakini pia ana experience ya Afrika, ameshafundisha Burundi, Vitalo, pia ana experience ya mashindano ya kimataifa sababu alishaifikisha Vitalo kwenye group stage mwaka 2016. Kwa hiyo tumeangalia vigezo vingi na pia tumeona kuna kitu ambacho kinaendana kwenye philosophy yake, inaendana na timu yetu, kwa sababu ni mtu ambaye anachanganya vijana na experience. Kwa hiyo tumeona kuna kitu kinaelekeana na sisi. Mwisho wa siku tumefikia mwafaka baina sisi na yeye, na kama mnavyoona hapa leo tumekamilisha kikubwa.
Kwa upande wake Ndairagije amesema anafurahia kujiunga na klabu hiyo na kutambua kuwa hana presha yoyote.
Kitu cha kwanza ni uliniuliza kuhusu mikakati au mipango ninayo kuendeleza philosophy au nini. Kiujumla naweza kujibu kama siji kubadilisha wala kufanya zaidi ya kile ambacho kimeanzishwa na wale walikuwa sio only hao walikuwepo. Azam ni timu imechukua na muda imeanza, kwa hiyo kuna kazi imefanyika tangu mwanzo. Kwa hiyo mimi nina jukumu la kuja kuendeleza, kuboresha zaidi kile ambacho kimewekwa pale. Ingine ni kama sisi tunafahamu Azam ni academy, ina vijana wengi ambao wamepitia Azam na wamefikia mbali, na hata sasa wanaendelea, kuna vijana wengi wapo pale. Kwa hiyo ni jukumu tena la kwangu kuwa lazima niweke mkono, nijaribu kupandisha na niwezeshe vijana waliopo ili wafikie hadi kuonekana hadi kufika kwa timu kubwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo endelevu, na ndio sababu naona hata mkataba wangu nilichukua wa miaka miwili, kwa sababu sio kazi fupi, itakuwa ni kazi inaendelea. Lazima tuendelee kupatia nafasi vijana ambao wapo kwenye Azam na wengine ambao tunahisi kuwa wana vipaji haswa wenye wapo kwenye nchi kwanza.
Subscribe MCL Digital.